Mchezo lawama kubwa zimekuja katika ni kwamba mechi back to back ni kama sasa wananchi Young Africans wanalia kutokana na namna ambavyo wamepangiwa ratiba yao ilivyokuwa ngumu. Wana mechi tarehe 21 kwa maana ya Jumamosi tu hapa, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Huoni kama kuna namna ya wananchi wenyewe wanavolia ni kama bodi ya ligi imepeleka lawama kubwa sana ama inawakandamiza sana kutokana na mpangilio wa ligi ulivyo sasa hivi?
Kuhusiana na ratiba, sidhani kama Yanga wamekuwa surprised na hiyo ratiba, kwa sababu walikuwa wanafahamu wako kwenye michuano ya kimataifa, baadaye watazikuta mechi zao ili wazicheze. Kilichopo hapa ni ratiba ya mwezi wa tatu ndio imekaa vibaya. Ratiba ya mwezi wa tatu ndio imekaa vibaya, ndio ambayo inawaumiza, kwa sababu ukiachana na ukaribu wa mechi zilizopo kwamba ndani ya masaa 72 kwamba hayaishi wanacheza, ugumu uliopo ni kwamba kwenye eneo la unacheza na nani. Hapa naomba nitoe elimu kidunchu. Mpaka leo pia niliwafungua midomo wenzangu kwenye show. Yanga alitoka ugenini, sorry, alitoka na Kablia Februari 15. Alishinda na Kablia chuma tatu. Siku 7 6 baadaye akacheza na Namungo ugenini akashinda 1-0. Kwa mechi ngumu sana kwa Yanga. Akarejea nyumbani na JKT Tanzania akashinda 5. Siku mbili baadaye, kwa sababu ni tarehe 25. Maana yake ukitoka tarehe 22 Namungo unaingia Dar tarehe 23. 24 unajiandaa, 25 mechi. Kwa hiyo mimi nahesabu ni siku hizi mbili. Tarehe 1 siku 5 baadaye alicheza na Simba. No. Februari huwa ni fupi. Februari huwa ina siku 28. Kwa hiyo alipumzika siku mbili alivyotoka na JKT. Tarehe 1 akacheza na Simba Zanzibar. We got. Tarehe 5 akacheza na Singida ugenini. Akacheza na Tanzania Prisons. Akacheza na Azam. Jana TRA. Kwa hiyo nadhani unaona ukiangalia kwenye hii figure hapa, JKT, Simba, Singida, Azam, TRA, hao ndo top 5 wa ligi. Kwa ugumu wa hapa ni ndani ya wiki mbili unacheza na vyuma vya ligi vitano. Hapa naeleweka. Ndio changamoto. Yaani hizi zote ni tough games. Zote zina intensity. Zote ni games za kiushindani ambazo kila mtu anataka kitu kikubwa. Kuna ile kutaka tu nisishuke, kuna mwingine sijui nikae tu nafasi ya 10. Hao wote wanataka kwenda michuano ya kimataifa wote. JKT, Azam, Simba na Big Black Stars. Kwa issue hapa ilikuwa sio ratiba tu kukabiliana. Ni issue ni kwamba game zote tough amewekewa ndani ya wiki mbili. Yaani ndani ya siku 14 acheze game 5 6 na game za kiushindani. Hapa naeleweka? Yes, hiyo ndio ilikuwa.
Kwa ni kwamba Yanga wana kikosi kipana na upana wa kikosi, lakini ni kama kocha Pedro hafanyi rotation sahihi. Hiki ndicho ambacho kinamkuta hivi sasa.
Ukienda kwenye issue ya rotation, nadhani ilitakiwa hiyo kengele aipate mapema. Lakini ukumbuka kocha Pedro amekuja katikati ya msimu. Hajaanza na hii timu, hajaiandaa hii timu. Yeye alipata nafasi Januari, kaongezeka Depu, Okelo, Buba na Damaro. Hao ndio walioongezeka na nani? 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 Bana usinihesabie hivyo vitu bwana. Yaani kweli nikaa hapa najadili Mwanengo rafiki yangu. Mimi naongelea kikosi kipana jamani. Yanga ina mastreka watatu. Ina Mzize, Dube na Depu. Hao wote majeraha. Yaani ukiona option namba 4. Ungekuwepo hapa Manengo angecheza? Hao watatu. Kwa hiyo ni option namba 4. Wewe ushaona kuna option namba 4 wapi duniani? Opti namba 4. Opti mwisho tatu tena kwa tabu sana. Opti options ziko hizi mbili tu. Huyu au huyu. Amnaga au au au. Wapi uliona iko Kiswahili? Kuna au mbili kwenye sentensi moja. Ni Fudenge au Kisokoro Kwinyo, na hapo unaishia. Na uzuri wa Mzize ana uwezo wa kucheza na Depu, Mzize anaweza kucheza na Dube kwa playing style ya Mzize, kwa sababu anaweza kwenda wide. Na mwaka jana tumeona Mzize alikuwa anacheza na nani? Na Dube, na walikuwa wana deliver, si ndio? Na hata tumeona mwaka huu Depu na Dube wanacheza na wanadeliver, we got hawapo. Kwa option hapo ni kwamba ameenda kupatikana nani? Mwanengo. Kwa issue ya kikosi kuwa kipana lakini afanye rotation, pengine angekuwa amekuwepo mapema, angeshajua nisipokuwepo na vyuma hivi nafanya nini. Saa hii alivyokuwepo saa hii ana option kubwa sana eneo la kiungo. Damaro yupo, Duke Abuya yupo, Kouma yupo, lakini vile vile Mudathiri yupo. Hii ni option nzuri. Eneo la mawinga, Okelo yupo, Buba yupo, Max yupo, Pacome yupo. Ana option hizo nne ambazo hizi mbili zinajitegemea na hizi mbili zinajitegemea.
Lakini hizi bado hazijakaa sawa. Ukimwangalia jana Pacome namna ambavyo amecheza, licha ya kwamba amecheza.
Mimi si hesabu amepona hajapona, match fitness anayo, nazungumzia wachezaji ambao wapo. Wamedeliver nini, hiyo ni jambo lingine. Pacome bado ni muoga, hata kwenye 50-50 balls anatoa mguu. Hata ingekuwa ni wewe. Muangalie hata Yao Kouassi, anatamani sana matukio yake yote, lakini amekuwa bado muoga kwa ajili ya kama amekaa nje ya uwanja miaka hii miwili toka 2024 Januari, amerudi juzi. 2 years sio masiara bro. Huwezi kwa haraka haraka tunaujua yule mtaji wake ni mguu. Umeelewa eh? So mimi nachohesabu waliopo uwanjani. Max mwenyewe ana performance nzuri.
Hapana.
Pacome ndio hivyo umesema amerejea majeraha. Ambaye walau wanaonesha kitu ambacho kipo vizuri ila kinakosa support. Mudathiri, Duke Abuya, walau Damaro kidogo naona, si ndio? Eneo la ulinzi mimi sina mashaka nalo. Eneo la ulinzi sina mashaka nalo. Eneo la goalkeeping nadhani unaona jinsi ambavyo Diarra anaibeba team. So kukosa option za eneo la ushambuliaji, hizo goal attempt unazitoa wapi? Wakati anaondoka Mayele, Yanga walibakia na Musonda, Mzize, afu akaongoza wakamuongeza Konkon. Konkon alishindwa kudeliver Januari, wakamleta Gwede. Kwa unaona bado mastreka ni hao, Musonda, Gwede, Mzize. Nyuma yake alikuwa Musonda, Mzize, Mayele. Hapa naeleweka? Sasa hazipo hizi option. Kwa kidogo kwenye eneo la juu ufanisi unapungua, na ndio kama unavyodai Okelo alikuwa bench. Pacome ameonyesha kabisa bado hana match fitness. Kasi yake wanamtrap, wakishika mpira tu wamefika wawili, piga chenga watu wawili, umetoka majeraha, ngumu sana. Ikija zile duels zile errors zile bado zile 50-50 balls kuingiza mguu inakuwa mtihani. So kwangu mimi naamini ratiba sio tatizo kuwa karibu. Unacheza na nani? Kwa sababu kwenye ratiba hii kuna mtu kampiga 7, kuna mtu kampiga 5, kuna Polisi Tanzania kwenye FA kala goli ngapi? 7. JKT kala 5. Umeelewa? Inategemea kwenye ratiba umecheza na nani, lakini unapokuwa na Simba, Azam, Singida, TRA, hawa ni top 4 hawa.
Au Yanga wanalia kwa sababu ya leo kulikuwa na taarifa ya kwamba Prince Mpumelelo Dube hatocheza mechi ya tarehe 21 kwa sababu ya matatizo ya nyama za paja ambayo ameipata kwenye mechi yao dhidi ya TRA. Pengine hiko ndicho ambacho wanalia kwa sababu wachezaji wao wengi ama wachezaji wao tegemezi wanaenda kuwakosa.
Dube, kilio cha Yanga kijaanza leo, hata Azam pia alilia hiki kilio Ibenge cha ratiba, lakini hakikwepeki. Yani hii haikwepeki, hata Simba atakutana nayo April. Ana mechi 8 April, siku 20. Hapa naeleweka? Yani hii haikwepeki, atakutana nazo tu. Cha msingi nachoongelea mimi ni hivi, Dube amesalia Dar es Salaam kwa sababu ya vipimo za nyama, sawa? Wataangalia bwana huyu anafaa kucheza au la. Kwani sasa kesho anasafiri? Mechi si Jumapili sijui tarehe 21, Jumamosi. Anaweza kusafiri hata kesho au leo usiku. Si ndege zipo au SGR tu Dodoma tu hapo. Si nusu saa sijui masaa mawili sijui. Kwa kwangu mimi siseme huko. Mimi sipo huko sana. Nilipo mimi hapa naamini Yanga inaweza kuopt afu yule yule Buba akacheza namba 9 force. Pacome huku, Max huku au Okelo namba 10 Okelo pale. Mudathiri, Duke Abuya.
Lakini brother Kesi, kuna kitu kimoja nafikiri pia natamani uangazie kwenye issue ya performance za hao wachezaji ambao umewataja. Kweli ukimtaja mtu kama Allan Okello hakuna mtu asiyefahamu. Amekuja Yanga akiwa ni mkubwa, lakini pia hata performance yake ni kama bado haijaanza kudeliver kwa maana kile ambacho watu wanakihitaji. Mtu kama Allan Okello, Na baadhi ya wachezaji ambao umewataja. Tumeona jana Mudathiri haya, kuna muda pia naye alikuwa down. Ukitaja wachezaji Yanga wengi sana wako down. Pengine hiko ndio kitu ambacho mashabiki na watu tofauti tofauti wakiwa wanalia.
Mudathiri haya basi game ya jana kaingia sub. Na kabla ya kuingia Mudathiri haya jana aliomba kupumzika. Ile alipoonekana hali ni mbaya ikamlazimu aingizwe baadaye. Lakini jana aliomba kuto kucheza kabisa. Kwa hiyo jana alikuwa kwenye bench, yes, lakini Yanga wangepata matokeo, timu ingeflow. Mudathiri jana ulikuwa usimuone ndani. Na ndio maana unaona hata katika maandiko yangu sijamwandika Mudathiri kwa sababu nilishajua anaweza asicheze. Okello aliomba na yeye. Yaani watu waliamini kwamba game ya jana share nini angeweza kudeliver na mambo mengine angetokea. So kwangu mimi naamini majeraha yameathiri, yes. Ratiba, unajua kuna ratiba kuwa karibu siku na ratiba ngumu. Yanga wanalalamikia ni kwa sababu ya ratiba ni ngumu. Yaani jamani, haizungumziki siku tatu. Kinachozungumzika ni ratiba ngumu, game zenye intensity. Hapa naeleweka bro. Kuna ratiba kusogeleana. Mfano Yanga leo acheze labda mfano na KMC. Kesho Yanga acheze labda na Namungo pale pale KMC. Kesho kutwa aje sijui yule aje JKT Tanzania pale pale KMC. Yanga hata siku 4 mechi anacheza. Anacheza na nani? Bro, unanielewa vizuri au nianze upya? Azam unaijua? Simba, Singida, hizi ni timu unazichukuliaje yani? Hawa ni washiriki wa michuano ya kimataifa. Huwezi kucheza nao ndani ya siku 10 hawa. Hiyo intensity yako unaitoa wapi? Yaani Azam acheze na Simba, acheze na Singida, acheze na Yanga. Hata yeye pia angecheua. Energy inayotumika pale, akili, maarifa, ubinu, yani vitu ni vikubwa hapo, yani hapo mbinu zinatumika kubwa, intensity, unaelewa intensity. Sasa ndio anacholalamikia yeye. Sio ratiba zaidi kuwa karibu, hizo siku tatu si za kawaida. Ulaya huko tunaona Jumamosi timu inacheza, Jumatano anacheza klabu bingwa, Jumapili tena anacheza ligi, si vitu vya kawaida. Hapa kinaongezeka, kinachoongeleka hapa ni intensity ya michezo migumu hii mwezi wa Machi. Yeah.
Sawa, na tukirudi katika benchi la ufundi tumwangalie kocha Pedro. Pia lawama kwake zimekuwa ni nyingi sana. Wengi sana wakiamini kwamba ni kama mbinu zake haziendani na vile ambavyo wananchi wanazihitaji ama pia inatakiwa aendane na wananchi. Ni kweli kocha Pedro Gonzalez haiwezi Yanga na hatoshi kuwa Yanga?
Sitaki kutoa hilo tusi, ila atajitetea of course. Hao wenzake walikuwa na kina nani? Kwa sababu Yanga inahukumiwa against Yanga yenyewe. Nabi ana Aucho wa moto, ana Aziz Ki wa moto, ana Fiston Kalala Mayele, Dickson Job mpya, Baka mpya, anakuja Mudathiri Januari pale baada ya kuondoka Faisal. Nadhani unaona hilo depth of squad. Gamondi anaingia, anapewa Maxi mpya, Pacome mpya, Yao Kouassi mpya, assist 7 ndani ya mechi 10 ya Yao Kouassi. Umesahau? Assist 7 ndani ya mechi 10, goli 2, beki namba 2, mechi 10 tu, assist 7, goli 2, amecontribute mechi 9, beki namba 2. Lomalisa assist 4, Kibabage assist 4. Umeelewa? Mudathiri goli 8, Max goli 9, Pacome goli 10 na kumbuka humo ndani kuna Mzize goli 6, assist 4. Musonda goli 5, assist 3. Aziz Ki goli 21, assist 8. Umeona hiyo? Sasa huyo Gamondi unamdai. Hana namba 6 Aucho. Hana namba 10 Azizi. Hana Mzize. Hana Dube. Hana Depu. Anajitetea. Ana uwezo wa kujitetea. Wachezaji wangu 9 kikosi cha kwanza mliowatumia walioperform hawapo. Hiki kikosi inabidi nikiunge upya. Sijui naeleweka?
Naeleweka.
Hajakuwa nao pre-season ya wachezaji. Timu walikuwa nao Folz.
Kwa unahitaji muda.
Hatakwambia hivyo.
Lakini kwa upande wako vipi, anahitaji muda?
Kwangu mimi kiukweli kocha Pedro mbinu zake nyepesi. Haishurutishi timu. Mbinu zake haifanyi kuonyesha kwamba Yanga ni timu kubwa. Performance ya mtu, kuna mtu kama Okello hatuoni performance yake.
Ni jukumu la kocha kudevelop au kuimprove kiwango cha nani? Cha mchezaji. Kwamba bwana huyu tumeletwa akiwa hivi, mbona hatoi hiki? Mudathiri utakosea, utapata dhambi. Amekuwa na performance nzuri za hivi karibuni. Dube of course ana performance nzuri, Depo ana perform.
Anachohitaji kocha Pedro ni muda kama ambao anapewa Steve Barker.
Yanga waendelee kuombea majeraha wapone. Kocha Pedro msimu huu ukiisha, wamebeba ubingwa hawajabeba, Yanga na uhakika wa msalizi. Yanga wanahitaji waendelee na maombi, wachezaji wao wapone, warejee uwanjani. Yanga ibebe ubingwa msimu huu, isibebe ubingwa, kocha Pedro asalii Yanga. Yaani hakuna hivi wala nini, kwa sababu saa hii mwezi wa 4 huu hakuna mtu atakayekupa kocha bora. Afu ukamtoe kocha tu alikuwa amekaa na timu akakuwa inakuwa mtihani.
Sasa kesi natamani pia nifahamu, yani nifahamu kabisa mechi ambayo pengine limuondeshea imani ni mechi ya dabi.
Hapana. Mechi ya dabi Yanga wamecheza kikubwa, mechi ya Azam wamecheza kikubwa. Wanafahamu hao ndo wapinzani wao, title contenders. Unawaongoza huyu mmoja alama 5, yule mwingine unamuongoza alama 8. Sasa ukafunguke ya nini?
Sio kama mabosi walikuwa wanataka bwana.
Hamna, hakuna hizo mambo. Afu kuna muda tunahisi, afu kuna muda tukae kwenye uhalisia. Sisi tunaishi hayo maisha. Mimi sijawahi kutoa tetesi. Sina tetesi, mimi nina taarifa.
Kuna nyakati za zamani ulikuwa unaambiwa kabisa kwamba bwana, vipengele vyangu mimi ni lazima nimfunge Simba. Tumesikia makocha kadhaa sana ambao wamepita nyuma hapo. Pengine labda scenario ya Yanga kwamba kuamini kwamba wao ni bora ni pale ambapo watakapomfunga mtani mara nyingine tena. Kushindwa kumfunga mtani pengine ndio inaweza ikawa imempotezea imani kubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi mnyama Simba anakuja kwa kasi huko. Akishinda
Mtani kama hapo, tusidanganyane, usinifundishe kuchambua. Kwa sababu mimi niko tofauti na wachambuzi wao wengine wote unaoongea nao. Mimi siko hapa kwa ajili ya kusema kile ambacho hakipo. Kwani Folz kaifunga Simba, kaipa ngao ya jamii Yanga, mbona hajasalia? Hebu tuacheni hizo, huo uchafu huo, uchambuki huo. Hamna hiyo makubaliano. Kuna furaha ukimfunga mtani. Yes. Nadhani malengo ni ubingwa, malengo ilikuwa klabu bingwa, umeelewa vizuri eh? Namba za wachezaji zipande. Unamwona Ramovic? Ramovic alikaa Yanga miezi miwili na nusu. Aliimprove viwango vya wachezaji mmoja mmoja wote. Kutoka Dube anachekwa mpaka Dube akawa best contributor. Kabla anaondoka Folz. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachoongelea hapa ni mpira. Ni kwamba hakuna hayo malengo eti mfunge mtani ndio wewe kocha bora. Hakuna. Fadlu kafungwa mara hizo 4. Mwaka huu alimfukuza Yanga, Simba walimfukuza. Sikaondoka mwenyewe kawaacha. Hakuna hayo malengo. Huyu anayeongea hivyo sio mchambuzi, katoka porini, kwa sababu kuna mikoani na porini. Alafu naomba tuelewane jamani. Katoka porini kuja kutafuta maisha da. Nice. Kwa sababu ni jiji ambalo lina opportunities nyingi. Karibuni sana. Msije kuwadanganya watu. Msitumie hizi platform vibaya. Chambua mpira, toa elimu, toa maoni yako, shauri, kataza, chambua. Yaani wewe kaa huru. Usimfunge mtu kwenye maneno ambayo sio ya kweli. Pedro ataondoka. Nimekwambia hivi, Yanga abebe ubingwa, Yanga asibebe ubingwa, Pedro abaki Yanga. Amfunge Simba mechi ya pili, abebe ubingwa, habaki Yanga. Kocha Hamdi alibeba ubingwa, Yanga hajabeba.
Kocha Hamdi alibeba.
Ameifunga Simba 2-0, hajabeba, hajaifunga. Amebeba ubingwa pia, si ndio? Yaani yule hata kama angekuwa hataki kuondoka asingesalia Yanga.
Shida ni nini?
Si Yanga haikuwa kwenye flow yake. Yanga ina nyota bora. Okello ni top scorer Uganda. Ndio huyu unayemwona hapa. Huyu ndio Okello alikuwa AFCON dhidi ya Taifa Stars, dhidi ya Shabalala. Sasa kocha ni jukumu lako pia kuimprove viwango vya wachezaji.
Sawa, tumalize, tuzungumze sasa overall namna ambavyo umeiona pale structure ambayo ipo kwenye ushindani wa ligi, kwa maana zile mbio za ubingwa. Mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo unaona pressure ilivyokuwa ni kubwa, nani mwenye advantage kubwa mpaka sasa hivi Ya kuwa bingwa wa NBC?
ya kufanyaje? Yanga anaongoza ligi na alama 37. Anayemsogelea ngoja nione.
Jamani, tuheshimu mpira basi.
Leo Simba akishinda na anamwacha anakwenda pointi 1.
Habari za ninge hizo usinifundishe. Hatusomi hivyo hesabu. Umefundishwa hivyo shule? Kwamba ningefaulu, haya faulu. Anayemfuata ni Azam ana 28, tofauti yao ni alama 9. Simba ndo kwanza na 27, amezidiwa alama 10. Sasa unaniambiaje sasa advantage anayo nani sasa? Sijakuelewa hapo.
Kwa bado advantage yuko nayo Yanga.
Si ndio anaongoza ligi alama 37. Anayemfuata anatofautiana naye alama 9. Alafu kuna 28 tena 9 JKT. Alafu kuna 27 ambazo ni 10 za Simba. Sasa advantage hapa mnahesabu hivi.
Bado nimekuuliza hivyo kutokana na kwamba namna ambavyo Yanga anacheza ni kama anacheza kipressure zaidi.
Kwa hiyo tunasema Simba akishinda hapa michezo yake mitatu. Bado moja tayari bingwa Yanga au? Sasa ndio advantage au wenzetu mnahesabu vipi hesabu zenu huko? Wewe umesoma mkoa gani?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Wapi? Shule ipi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Mmelipa ada au ulikuwa unaendaga shule? Maana kuna wazazi kulipa ada na kwenda shule. Sio kama unaenda tu.
Kwa sawa, advantage
Hapa Yanga. Hajafungwa, ndo timu ambayo ni unbeaten. Hata Azam naye unbeaten, ndo maana wa pili hapa. Ana advantage kubwa kwa sababu ameshinda michezo mingi, ana magoli mengi kuliko wenzie, ameconcede magoli machache kuliko wenzie. Ana advantage hiyo.
Sawa, brother, mimi nikushukuru sana bwana kwa Bwana, hii ni Kings Media ambayo umeweza kumsikia hapa Kesi, my brother Kesi mchambuzi ambaye amekwambia vingi sana.
sana brother, haina shida.
Tumezungumza mengi sana kuhusiana na namna ambavyo ligi inaendelea hivi sasa, lakini pia tumegusia mchezo wa jana kwa maana mechi kati ya Simba, mechi kati ya Yanga dhidi ya TRA ambao umeweza kuisha kwa buyu buyu. Lakini pia leo tukagusia kuhusiana na mechi kati ya Simba dhidi ya Pamba Jiji. Kitu gani ambacho kitachokwenda kutokea baadaye ni masaa machache tu tunasubiria hapa hapa. Hii ni Kings Media. Kikubwa tu ni kwamba usahau kusubscribe.